Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mechi ya leo kwa kutupa ushindi, na pia Mr. President, umeniambia kijana wako nikupigie simu, nimetekeleza. Bado wewe kutekeleza ahadi yangu Mr. President.
Leo nafikiri ni kitu kizuri, tumekuja huku tulikuwa so down, lakini nafikiri ushindi utatupa nguvu kuelekea game zinazofuatia group yetu. Na nafikiri tumefungwa, baadaye tumerudi kwenye game. Nafikiri vijana wako na hali nzuri kichwani na pia kichwani wako vizuri sana. Wametangulia, baadaye tumekaa sawa, Feisal akasawazisha, muda kaongeza goli lingine. Nafikiri kitu kizuri sana kutokea nyuma na kushinda game tena away.
Kwanza wale wote alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alitujalia kupata matokeo haya. Haya yameshakwisha, kikubwa ni kwamba bado tuko kwenye race. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama tatu leo ugenini, ilikuwa mechi muhimu sana, lakini naamini kabisa kama nilivyosema awali kwamba hawa vijana kila siku tunazidi kucheza ndio wazidi kugain. Naamini kabisa mechi ya leo tofauti mmeiona, tumecheza na timu ambayo katika viwango ya FIFA wao ni wa 79, sisi wa 119. Utaona tofauti yake. Lakini vijana wamecheza kwa maelekezo, lakini mwisho wa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, na kubwa tuwashukuru wachezaji kwa kazi kubwa walioifanya, kwa sababu mwisho wa yote kazi hii imefanywa na wachezaji. Nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa zaidi tukajiandae kuendelea na mechi nyingine zijazo, kwa sababu najua tuna mechi mbili za back to back za na Kongo. Kwa hiyo nafikiri baada ya muda tutaenda ku break, lakini tutarudi kwenye matayarisho mapema, kwa sababu hii ni race, ni kama vile marathon, anayeshinda mwisho ndio mshindi wa marathon. Kwa hiyo naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah heri itapatikana.